Na mtazamaji wetu popote pale ulipo na unapotufuatilia, ni kukaribishe kwa mara nyingine tena katika maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba, ikiwa ni maonesho ya 49 na yakiwa na kauli mbiu isemayo Sabasaba fahari ya Tanzania. Bado tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha na tunazunguka katika idara mbalimbali kukuletea kile ambacho idara hizi zilizopo ndani ya Wizara ya Fedha zimeleta katika maonesho haya. Mimi naitwa Richard Steven. Neno bajeti ni neno ambalo itakuwa umeshawahi kulisikia. Kama si kulisikia pekee, pia ni neno ambalo umekuwa ukiliishi kila siku kwa namna tofauti tofauti. Leo tupo ndani ya idara hii ya usimamizi wa bajeti. Idara hii ina majukumu gani hasa ya kimsingi ya kila siku? Wapi idara hii inakutana na mwananchi wa kawaida, lakini ni kipi hasa mwananchi inabidi akijue kuhusiana na idara hii ya usimamizi wa bajeti? Mtaalamu hapa ataizungumza kwa kina zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wetu, na kusii hapo ulipo, sikiliza kile ambacho mtaalamu atakizungumza kuhusiana na idara hii ya usimamizi wa bajeti.
Kwa majina naitwa Samuel Mkwama, ni mchumi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Idara ya Usimamizi wa Bajeti ya Serikali. Idara ya Usimamizi wa Bajeti ya Serikali ina majukumu makubwa ambayo inatekeleza. Kama unavyofahamu, katika mchakato wa bajeti ya serikali kuna hatua kuu nne.
Na
Ambapo hatua ya kwanza ni uandaaji wa bajeti, hatua ya pili uidhinishaji wa bajeti, hatua ya tatu utekelezaji wa bajeti, hatua ya nne ufuatiliaji na udhibiti wa bajeti ya serikali. Sasa katika kila hatua hapo, idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali kuna majukumu inafanya. Tukianza katika hatua ya uandaaji, idara ya usimamizi wa bajeti kuna jukumu inafanya. Jukumu la kwanza inafanya mapitio ya sera za kibajeti, vile vile inatoa mwongozo wa maandalizi wa mpango na bajeti.
ndio
Na temu hii tumekuja kidigitali zaidi. Ukitaka kupata mwongozo wako, unaingia hapa kwenye, una scan hii hapa QR code, unapata moja kwa moja kwenye simu yako.
Mambo ya kidigitali Na wizara kumbe na yenyewe ipo kidigitali
Zaidi, kidigitali zaidi. kabisa, unaweza kujaribu hapo ukascan na kupata vitu kidigitali. Kwa hiyo ni moja ya jukumu la idara ya usimamizi wa bajeti serikali kuandaa huu mwongozo. Katika eneo hilo la hatua hiyo ya uandaaji wa bajeti, kuna jukumu jingine ambalo idara ya usimamizi wa bajeti tunafanya, ambapo huwa tunafanya uchambuzi wa bajeti ya serikali. Kwa sababu kwenye ule mwongozo huwa tunatoa maelekezo mbalimbali ambayo maafisa masuuli wanapaswa kuzingatia wakati wa maandalizi ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo katika vikao vya uchambuzi wa bajeti huwa tunafanya uchambuzi kuangalia, je, maafisa masuuli katika taasisi huko wamezingatia yale maelekezo ambayo yametolewa ili kufikia vile vipaumbele vya serikali.
Na
katika eneo hilo la uandaaji wa bajeti, majukumu hayo makuu mawili tunafanya.
Hiyo ikiwa ni hatua ya pili.
Hatua ya kwanza kabisa, wa bajeti.
hatua ya kwanza uandaaji Kuelekea hatua ya pili sasa.
Hatua ya pili ni uidhinishaji wa bajeti ya serikali. Kama unavyofahamu bajeti ya serikali huwa inaidhinishwa bungeni. Sisi kama idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali huwa tunahusika moja kwa moja kwenye kutoa ufafanuzi wa hoja ambazo zinakuwa zinaibuliwa na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti. Kwa katika hatua hiyo ya uidhinishaji sisi tunafanya jukumu lilo la kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali ambazo zinakuwa zimeibuliwa. Katika hatua ya tatu ya utekelezaji wa bajeti ya serikali, sisi kama idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali huwa tuna jukumu la kuhakikisha kile kitu ambacho kimepangwa kwenye bajeti ya serikali kinatekelezwa kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo utaniuliza hapa tunatumia mbinu zipi kuhakikisha? Kwanza, tunaongozwa na sheria ya bajeti sura 439. Pili, kuna miongozo nyaraka mbalimbali ambazo wizara inakuwa inatoa ili kuhakikisha kuwa tunafikia yale malengo ambayo yamepangwa kwenye bajeti. Katika hatua ya nne ya ufuatiliaji na udhibiti. Hii ni hatua kama unavyojua, ukishatoa fedha lazima ufanye ufuatiliaji. Kwa hiyo sisi kama idara ya bajeti, idara ya usimamizi wa bajeti ya serikali tuna jukumu la kufanya ufuatiliaji wa matumizi ya serikali ili kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zimetolewa zinatumika kadri ilivyopangwa ili kupata tija ambayo inakuwa imekusudiwa. Hatua hizo nne, hayo ni majukumu makubwa ambayo idara ya usimamizi wa bajeti inakuwa inafanya.
Sasa tumeona katika hatua nne kuna hii ufuatiliaji na udhibiti. Mwananchi katika hatua hizi zote anashiriki kwa namna gani, hasa yule mwananchi wa chini ambaye ndiye mlengwa ama mkusudiwa ama mnufaika?
Asante. Kama unavyofahamu bajeti, mipango yote ya serikali, sikia barabara imejengwa, SGR inatengenezwa, zahanati inajengwa, mipango yote ya serikali inatekelezwa kupitia bajeti ya serikali. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje waifahamu bajeti yao, waje wajue kitu gani ambacho kinatekelezwa.
Nataka nifahamu katika swala zima la idara ya usimamizi wa bajeti, vipaumbele vya bajeti kwa mwaka huu ilikuwa ni pamoja na vipi?
Asante. Kama unavyofahamu mwaka wa fedha umeanza tarehe 1 Julai. Tumeshauanza mwaka wa fedha. Katika bajeti ya 25/26 kuna maeneo mahususi ya vipaumbele vya bajeti ya serikali. Eneo la kwanza Kwanza tunaendeleza na ile miradi ya kimkakati na miradi ya kimaendeleo. Kwa sababu miradi ya kimkakati unaweza ukaona hii SGR, hiyo ni miradi ya mikakati ambayo tunaendelea kuitekeleza na kuikamilisha. Kipaumbele kingine ni kuimarisha sekta wezeshi na sekta za uzalishaji. Sekta wezeshi ni kama nishati, mifugo, kilimo, hizo ni sekta ambazo zinaenda kuchochea uchumi moja kwa moja na zinamgusa wananchi moja kwa moja. Pia katika kipaumbele kingine tunaendelea na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya michezo kwa ajili ya AFCON 27. Kama unavyofahamu sisi ni wenyeji wa AFCON AFCON 2027.
na AFCON.
Kwa sisi kama serikali lazima tuandae miundombinu ambayo itasaidia
Maana tutapokea wageni wengi
ili michezo iweze kufanyika. Kwa hivyo vipaumbele vile vile, kama unavyofahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na 2025. Kwa katika bajeti hii swala la uchaguzi ni kipaumbele. Kwa hiyo kwa ujumla hivyo ndivyo vipaumbele katika bajeti ya 25 26.
Lakini vipo vingi.
Vipo vingi, hivyo ni baadhi ambavyo focus kubwa inakuwa ina.
Hebu mpe sababu mwananchi kwa nini afike hapa.
Mwananchi aje afike katika banda la Wizara ya Fedha kwa sababu mipango yote ya serikali inatekelezwa kupitia bajeti ya serikali. Kwa hiyo waje waifahamu bajeti yao. Tunawakaribisha sana waje. Sasa hivi tu wa kidijitali. Kitabu hichi kinaelezea bajeti ya serikali kwa lugha rahisi zaidi, mwananchi wa kawaida anaweza kaelewa kwamba bajeti ya serikali inaenda kutekeleza kitu gani. Kwa aje watapata mambo kama haya Na fursa pia za uwekezaji au kujua maeneo gani ambayo serikali inafanya shughuli zake, wanaweza waka intervene namna moja au nyingine.
na fursa pia. Pia kupitia hii ya idara ya bajeti mwananchi pia anaweza akaziona fursa akajua ni wapi pia anaweza kwenda na yeye mwenyewe kushiriki na kujinua kitu Shukrani sana.
kabisa. Karibu sana.
Bado tupo ndani ya jengo la Wizara ya Fedha katika taasisi mbalimbali. Sasa nakuleta katika chuo cha usimamizi wa fedha ama kinajulikana kama IFM. Hapa tutazungumza na moja kati ya mhadhiri wa chuo hiki, atatuambia nini hasa ambacho mwananchi akija hapa ataondoka nacho na ambacho kitamfaidisha moja kwa moja katika maonesho haya ya 49 ya kibiashara ya Sabasaba. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Ningependa kuwakaribisha wananchi kuja kutembelea banda letu la Wizara ya Fedha na hasa kuja katika chuo chetu cha kwenye banda la Chuo cha Usimamizi wa Fedha au IFM. Na kama tulivyozungumza, kama ilivyosemwa hapo nyuma, ni kwamba sisi tunao wataalamu wa mambo ya bajeti, tuna program kwa mfano ya Economics and Finance na programs nyingine nyingi ambayo kama unavyofahamu usimamizi wa fedha, mambo ya bajeti ni mambo ambayo tunawafundisha wanafunzi. Lakini kwa sasa kwa sababu hayo yameshaongelewa na wale ambao wanayafanyia kazi kila siku kuliko sisi ambao tunayafundisha, ningependa kuongelea utaalamu mwingine mwingi ambao IFM inautoa kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma chuo cha usimamizi wa fedha na kuonyesha jinsi ambavyo wanafunzi wetu wamekuwa na mafanikio makubwa, ili wananchi wanapokuja kutembea sasa, wakifika kwenye banda letu watakutana na sisi, tutawaelezea kwa undani zile programs na waelewe mwanafunzi akisoma programs gani ataweza kupata umahiri katika utaalamu gani anapokwenda kwenye soko. Kwa hiyo ningependa kueleza kwamba tunazo programs nyingi ambazo nyingi wananchi wanazifahamu. IFM inafahamika toka mwaka 72. Tuna programs za kodi, tuna uchumi na fedha, tuna benki na fedha, tuna ustawi wa jamii na benki na kama hizo. Lakini ningependa ku highlight au kuleta kwa ukaribu zaidi kuhusu ufundishaji wetu. Kwanza mitaala yetu tunavyoiandaa, tunaiandaa kwa kuangalia mahitaji ya soko. Tunaenda sana kwenye soko, tunasikiliza sana wahitimu wetu wa zamani, tunashirikiana sana na industry na taasisi ambazo tayari ziko katika utekelezaji wa yale tunayofundisha darasani. Na hivyo tunaibua ufundishaji na kuwapa wanafunzi nafasi ya vitendo ambayo inawafanya kwa kweli wanakuwa na ujuzi mkubwa. Ningependa tu kutumia mifano michache kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukiongoza katika kutoa idadi kubwa ya wanafunzi wa CPA kwa mfano na ufaulu mkubwa. Wanafunzi 98, 97 watakuja waliofaulu, watakuja walioshiriki. Kwa mfano mwaka huu katika matokeo ya CPA ya NBA ya bodi ya uhasibu na usimamizi wa fedha ya Mei, IFM ndio imeongoza kwa kutoa wanafunzi wengi zaidi na kwa kufaulu. Lakini pia jana tu kulikuwa kuna kutoa tuzo za wanafunzi wa taasisi ya taaluma za kibenki TIOB ambayo IFM imekuwa ya kwanza, imeongoza katika mashindano haya. Na pia asante sana, asante sana. Na hata mwaka jana pia iliongoza na wanafunzi bora wa kwanza wanne wote walitoka IFM na mwanafunzi wa kwanza kabisa alitoka IFM.
Na wale wanne kama nilivyosema, wa kwanza walitoka IFM. Lakini sio hao tu, hata mwaka jana tulikuwa na mashindano ya DSE Scholar Challenge, soko la hisa la Dar es Salaam. Na katika haya mashindano wanafunzi wanachokifanya, wanafanya simulation, yani wanafundishwa theory darasani, sasa wanaingia kujifanya kama vile wako kazini kwenye vitendo, kuangalia kwamba kwa mfano kwenye benki anaweza kupata wakopaji wengi zaidi, anaweza kutengeneza riba kubwa zaidi, anaweza kawa na mikopo ile chechefu mibaya sio mizuri sana kwa kiwango cha chini zaidi. Kwa hiyo huyu anakuonyesha kwa uhalisia, na haya mashindano kwa mfano kama haya ya TIOB yamefanyika toka tarehe 2 mwezi wa 4 mpaka tarehe 28 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni kipindi cha muda mrefu, sio kuibia, sio kudakia kwa mara moja, lakini mwanafunzi consistently ameshiriki kwenye ile simulation, ule kama mchezo ambao anaichukua mambo ya darasani anayaweka kama vile kwenye uhalisia. Kwa hiyo unaweza ukamuona ambavyo ameelewa na ameshiriki kwa muda mrefu, amekuwa observed kwa vigezo vyote vilivyokuwa vimewekwa, na tumepata wanafunzi wa kwanza na wanafunzi wameshiriki wengi zaidi wa IFM na kuonyesha ujuzi wa hali ya juu.
Basi ninakushukuru sana na shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu, haya tu ni baadhi ya mambo mengi yaliyopo katika banda hili la Wizara ya Fedha. Kubwa zaidi ni wewe kufika katika banda hili, lakini pia kupata taarifa mbalimbali na muhimu ambazo hakika ukizipata zitakusaidia kwa namna moja mpaka nyingine, kwa maana mambo ni mengi, ikiwemo pamoja na fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzichangamkia na huenda zikabadilisha sehemu ya maisha yako. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Richard Steven natokea hapa katika viwanja hivi vya kimataifa vya maonesho ya Sabasaba Mwalimu Nyerere, lakini pia tupo na Ndalimi Media ambapo popote tunapofikia.